Kwamba tunataka watoto wetu wasome kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari bure, kwa sababu ilikuwa imefikia watoto wa masikini hawa, akienda shuleni anaambiwa lipa karo, lipa ada, leta mchango. Mchango wa nini? Watoto wale walikuwa wanarudi nyumbani bila kusoma. Tukasema hawa watoto lazima waanze kusoma bure. Tumefanikiwa hili, na ndiyo maana katika idadi ya wanafunzi waliojiandikisha darasa la kwanza katika mwaka huu wamefika milioni 2, wakati mwaka jana walikuwa milioni 1. Inaonyesha wazi kwamba hawa milioni 1 walioongezeka wasingesoma shule, wangebaki nyumbani. Ninataka hawa, na mimi nataka niwaeleze watani wangu wa Dar es Salaam, kazi zetu sasa ni kuzaa tu. Watoto ndani ya uongozi wangu, nataka niwaeleze, na mimi nataka niseme kwa uwazi, usihangaike hata kunywa dawa za majina. Wewe fyatua mtoto wako, atasoma bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Labda baada ya kuondoka madarakani, hapo ndipo muanze tena kunywa majira. Lakini ndani ya kipindi changu ninawaambia watani zangu wa Dar es Salaam, fyatueni watoto.